Naweza kalijibu kumbe sivyo ambavyo wao walikuwa hivyo jambo hilo. Umeona? Kwa hiyo mimi nalijibu vile ambavyo nafahamu kufahamu.
Ukijibu unavyojua unaogopa nini?
Siwezi kulijibu kwa sababu nitawasemea watu. Siwezi kuwasemea watu, mimi nipo kusema mimi mwenyewe. Kwa hiyo nusu ambayo inahusika kusema mimi, nitajibu mimi mwenyewe. Tuulize Yanga Afrika.
Kwenye hili unatarajia kuona labda kutakuwa kuna mabadiliko pengine Young Africans sasa kuepuka mambo yasiyokuwa na umuhimu na mambo ambayo yanaweka taswira ambayo si salama sana kwa club?
Kwa maoni hayo, mimi binafsi sio mwanachama sana mambo ya ushirikina kwenye games. Unaona, huwa naamini sana kikosi bora, usajili mzuri, ndio huwa naamini kitu kama hivyo. Kwa hiyo inapotokea shutuma kama hizo, maana hizo ni shutuma. Unaona, hizo ni shutuma. Kama ikionekana hakimu kaona wewe unahusika au kuhukumiwa, basi utahukumiwa kwa kisheria. Lakini mimi binafsi huwa napenda sana kuishi au kuamini katika kikosi bora, usajili mzuri na mwenendo mzuri wa timu.
Rai yako ni nini sasa kwa uongozi wa Young Africans, wanachama, kwenye haya ambayo yanaendelea hivi sasa?
Safi sana. Rai yangu mimi kwa wanachama, benchi la ufundi, staff wote kwa ujumla, pamoja na mashabiki na wanachama, kwamba hii tusichukulie kama tatizo. Tuchukulie matokeo haya ni changamoto na iwe chachu kwetu kwenda kwenye mechi zinazofuata. Kwamba tuamini kwamba katika mchezo wa mpira chochote kinatokea ndani ya dakika 90 au zaidi ya dakika 90 kutokana na mwamuzi atakavyoamua filimbi yake muda gani ipigike. Umeelewa? Kwa hiyo tuchukue maneno kama changamoto, tukapasha vizuri misuli yetu, tukapike kama kuna cha kupika vizuri, basi hapo uwanja wa mazoezi utapata matokeo mazuri. Tusiamini chama kimetokea leo kwamba timu ikifungwa timu mbovu, timu ikifungwa haina mwelekeo, sio kweli. Tunaamini kabisa Yanga the best team, Yanga ni bingwa, Yanga bingwa tena.
Nikushukuru sana.
Asante sana.